Nisomewe neno hapa. Kila inapotajwa damu, neno la Mungu linazuia. Wachawi wanatumia damu, majini yanatumia damu, shetani anatumia damu, wachawi wanatumia kuloga, waganga wa kienyeji wanatumia katika kutambua, katika uaguzi. Maana ni damu iletayo uhai. Ndani ya damu ndimo kuna uhai, nje ya damu kuna mauti. Ipo damu moja tu, haleluya, ni damu ya mwana kondoo inayonena mema, na leo itakwenda kumwagwa, na leo tutakwenda kunyunyiza. Oh, haleluya. Walawi 19:26, neno la Mungu linasema,
Walawi 19 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema,
neno la Mungu linasema,
msile kitu chochote pamoja na ndimi za Bwana Mungu wenu. Msile kitu chochote
msile kitu chochote
pamoja na damu yake,
pamoja na damu yake,
wala msifanye kuroga,
wala msifanye kuroga,
wala kutumia utambuzi.
wala kutumia utambuzi. Haleluya.
Amen.
Technical PMC technical, weka sauti vizuri. Haleluya. Wala msifanye kuroga kwa kutumia damu, wala msifanye utambuzi kwa kutumia damu. Yupo mtu ambaye hakupendi, uje kwa Yesu leo utoke katika huo mtego. Yupo mganga, yupo mchawi kuzimu. Yeye alikwenda Sumbawanga sijui, alikwenda Tanga sijui, alikwenda Kigoma sijui, alikwenda Unguja sijui, lakini aliambiwa. Na ndio maana wote ambao wanataka kuachilia mateso katika maisha yetu kutumia damu. Ni nani aliyewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mganga wa kienyeji akamwambia, ninaomba uniletee matikiti maji. Kila anaenda kwa mganga wa kienyeji anaambiwa alete kitu chenye uhai ili damu imwagike. Kwa hivi Jacqueline Joseph, yupo mtu aliyekwenda kwa waganga akapeleka ng'ombe, ng'ombe ikachinjwa. Wakati damu inamwagika, damu inanena, damu inalia, damu ina sauti, na chakula cha majini ni damu, ni damu na udi. Na udi ndio maana watu wengi wanachoma udi, hasa Waarabu na wenye maduka, wenye imani za kishirikina. Ukiona wanachoma udi, hilo duka usiingie, unavutwa na majini, utatoka na majini. Chakula cha majini ni damu za watu na vitu kama udi. Wakati damu inamwagika inakwenda ardhini, ganga anamwambia yule anayekuchukia, sema nini itokee kwa Jacqueline? Anasema Jacqueline asiolewe, akiolewa asipate mimba, akipata mimba afe wakati anajifungua. Wakati damu inamwagika, agano linawekwa na kuzimu. Majini yanakunywa damu, na majini yatamfuata Jacqueline popote alipo. Haijalishi mganga yuko Sumbawanga na Jacqueline yuko Majengo, litakuja pepo litakaa kwenye kizazi chako. Ukibahatika kuolewa kwa sababu ya neno la Bwana, kama wewe ambavyo uko kwenye injili namna hii, ukibahatika kuolewa utapata shida kupata mimba. Utakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimba ng'a. Lakini ukirudi nyuma, lipo agano, maana ilisemwa hata ukipata mimba utakufa siku ya kujifungua. Kwa kalenda za kichawi wanasema la kwanza halikuwezekana, la pili halikuwezekana, sasa la tatu lazima itokee. Leo uje kwa Yesu, haleluya, uje kwa Yesu, haleluya. Walimwaga damu ya wanyama, leo ninamwaga damu ya Yesu, nainyamazisha, ninainyamazisha damu iliyomwagwa, damu iliyomwagwa, damu ya kafara iliyomwagwa juu yako dada, iliyomwagwa kwa ajili yako baba, ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Haitanena kansa, haitanena kufa kufa, haitanena kutokufanikiwa, kwa damu ya mwanakondoo Nyamazisha. Amina, amina, amina. Duniani zipo dini nyingi, lakini hata madhehebu yapo. Lakini yani kwambie, dini yako ni nzuri sana, lakini kama imani yako haiko kwa Yesu, umeliwa. Kama imani yako haiko kwa Yesu, hauna uzima. Maana hakuna mwanaume yeyote aliyepata kuishi, hakuna nabii wala mtume aliyepata kuishi ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yako. Wengine kama walikufa kwa malaria sijui, kama walikufa kwa kukosa nguvu sijui, lakini imani yako isipokuwa kwa Yesu, isipokuwa kwa Yesu hauna uzima, kwa sababu haukuliamini jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai, yeye aliyemwaga damu msalabani. Haleluya! Damu ya Yesu ina nguvu kuliko jina la Yesu. Unajua namna? Unajua jambo hili ya kwamba damu ya Yesu ina nguvu kuliko jina la Yesu. Kwa nini damu ya Yesu ina nguvu kuliko jina la Yesu? Ni kwa sababu jina la Yesu limepata uhalali kutoka katika damu ya mwanakondoo. Oh, haleluya! Shetani anaiogopa damu ya Yesu. Na leo tutanyunyiza, kuzimu itatekeseka, kuzimu itatekeseka, kuzimu itatekeseka kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya! Hakuna mwanadamu aliyepata kuishi asitende dhambi. Neno la Mungu linasema katika Warumi 3:23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi. Ibrahimu alitenda dhambi, Musa alitenda dhambi, unayemwamini alitenda dhambi, Buddha alitenda dhambi, Bahai alitenda dhambi, na yeyote unayemwamini alitenda dhambi. Ni Yesu pekee. Neno la Mungu linasema hakutenda dhambi wala hakuijua dhambi. Oh, haleluya! Aliyetenda dhambi hawezi kukuokoa na dhambi. Aliyeshindwa na dhambi hawezi kukupa nguvu ya kushinda dhambi. Neno la Mungu linasema yeye damu yake ilikubalika kuwa fidia ya uhai wako. Maana katika ulimwengu mtenda dhambi amekufa, mtenda dhambi hana uzima, wachawi hawana uzima, wafuga majini wamekufa, machangudoa wamekufa, wanywa madawa ya kulevya wamekufa, wavuta bangi wamekufa. Hata kama unaona wanatembea, lakini wanatembea hali wakiwa wamekufa, ili wawe hai, ili wawe hai. Huyu Yesu aliupenda ulimwengu, huyu Mungu aliupenda ulimwengu, akatoka kwenye enzi akaja akafa, kwa sababu hakutenda dhambi. Ndio maana damu yake shetani akasema siwezi, siwezi, siwezi. Ikawa ni moto, ikawa ni moto, ikawa ni moto, ikawa ni moto. Pokea nguvu na uweza wa jina la Yesu. Pokea ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Oh, haleluya! Sikia nikwambie, kuna imani juu ya Yesu Kristo, lakini neno la Mungu linasema katika Warumi 3:25, lazima uiamini damu ya Yesu Kristo. Wapo wanaolitaja jina la Yesu lakini hawaiamini damu ya Yesu. Ndio maana watatumia vitu vinavyoonekana katika kuleta uzima na uponyaji kwa watu. Wanalitaja jina la Yesu lakini hawaikiri mamlaka iliyo katika damu ya Yesu. Nami nakuletea nguvu, nakuletea uweza ulio ndani ya damu ya Yesu leo. Oh, haleluya! Kansa ianguke, uvimbe utoweke, machozi yaishe na madeni yalipwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Mungu linasema yeye alikwenda msalabani, kwa kupigwa kwake umepona. Oh, haleluya!